Kwanza akae chini, angoje asikie ufunuo, ili kila neno lifanye nini? Lithibitishwe. Kitabu cha Corinthians chapter 12. Hebu mtu atusomee hiyo verse. Hii yangu ni English. Manabii wakitabiri, watabiri wawili au watatu, na isiwe zaidi, na mwingine akifunuliwa jambo au kama wako hapa, wa kwanza akae chini, huyu mwenye amefunuliwa jambo aseme, na yale yote yanayosema yathibitishwe kwamba ni Roho Mtakatifu anafanya nini? Ananena.
Uwezo wa Bwana inasema, na manabii
Na manabii
wanene wawili au watatu.
Wanene wawili, watu wawili wakuja hii wakisimama kunena, wanene wawili ama
Watatu,
watatu,
na wengine wapambanue.
Na manabii wengine wa confirm. Unajua, ikiwa Roho Mtakatifu yuko ndani yako, mtu akisimama kwako akianza kukuambia maneno ya uongo, roho ya mapepo ikisimama kwako ikianza kukutabiria, the spirit of God inside you why ina deny? Inakwambia no. Piga magoti, sijui kuna nini na nini na nini na nini. Nasikia Roho Mungu anakuambia. Mtu anaweza kukuja kukutisha mpaka akwambia utakufa kesho. Kesho tu iwe unakufa, piga tu magoti. Roho zingine ni za mapepo, roho zingine ni za mizimu, roho zingine ni za mashaitani. So hao wanapotabiri wakiwa wawili au wakiwa watatu, na kuna manabii wengine in the church, hao manabii wengine they should judge, because wakiwa hapa, if you are in the spirit, kile chenye wanaongea kama kinatoka kwa Mungu. Hii Biblia ukihubiriwa na mtu mwenye ako na Mungu ndani yake na ni neno linaloletwa na Roho wa Bwana. Are you getting?
Yes.
Hilo neno linakubalika ndani yako. You don't even struggle to get it. Not unless uko na demons. Watu wa kiroho akikaa mahali mtu wa kiroho akihubiri anabarikiwa. Lakini wa mapepo anasikianga hata sasa hii ni nini? Wa mapepo anasikianga hata kama ni kuchoka ni waste time. Lakini wanana anataka iendelee. So watabiri wawili au watatu na wengine wapambanue. So
30. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno,
Hawa manabii wenye wameketi ambao sasa wako pale kwa zamu ya kutabiri, wakipokea revelation kutoka kwa Bwana, eh?
yule wa kwanza na anyamaze.
Hawa watatu wenye wako hapa, mwenye alikuwa number one akilead anyamaze. In other words, aondoke. Are we together?
Yes.
Aapishe sasa huyu mwenye amefunuliwa neno akuja aseme chenye Roho Bwana ananena. Are you getting that?
Yes.
Then
31. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kutoa unabii mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Endelea.
Na roho za manabii
Sasa hapo sasa roho za manabii zinafanya nini?
huwatii manabii.
Huwatii manabii. Thank you. Naweza kaa hivi. Roho za manabii zinatii manabii. Inawezekani wewe ni nabii na umefika mahali pengine, nabii mwingine anataka na unataka kupigana hapo, kama hakuna utiifu, hizi roho zote ni za giza, ama kuna roho moja ya giza na roho moja ya ufalme. Maana roho za manabii zina utiifu. Sasa hii basi inasema roho za manabii hutii manabii. So ikiwa wewe umeota na mwingine hata wenye wako juu yako wamekwambia no, because sio kwamba tunakataa, sisi hatujapata hiyo revelation.
We don't have that revelation. Na hiyo unabii inatakana ithibitishwe. Halo. Halo. Kufanya watu wenye wako na roho kwamba hawana roho, ama kufanya watu wenye hawana roho kwamba wako na roho, it's an abomination. Unaweza rusha mikono, unaweza rusha mikono ukijijustify, ukijiamini kabisa, unajiamini kabisa kwa sababu ati ulifanya nini? Hatunajiamini ati uliota. Uliota, what is what? Si kila ndoto ni ya God. Not all dreams that are from God. Listen, this is the book of who? Jeremiah. Jeremiah. Eh? Jeremiah. Kuna tusomee Jeremiah chapter number. Nataka kanisa liwe healthy spiritual. Eh? Jeremiah chapter 27 verse 9, mtu atusomee.
Tasoma kwa imani. Tasoma kwa imani.
Soma.
Yeremia 27:9 inasema, lakini katika habari zenu msisikilize manabii wenu
Katika habari zenu msisikilize manabii wenu
wala wabashiri wenu wala ndoto zenu
wala wabashiri wenu wala ndoto zenu.
wala watambuzi wenu.
Umesikia ndoto zenu? Kuna ndoto zingine si za Mungu, ni ndoto za wanadamu. Na Mungu akati anatuma Yeremia kuwaonya watu, anawaambia hizo ndoto zao wasizisikilize. They should not listen to their dreams. Tunaweza back up mind ya shetani tukifikiria we are serving. You can give a backup to the satanic idea.
Yes.
Na utakuta ukisupport maono ya shetani na ukilay foundation ya shetani kwa kanisa la Bwana.
Yes. Sema juu.
Na wakati umeweka that foundation, kuitoa
Yes.
itakuwa imedestroy the entire church. You don't just believe in all dreams. Ndoto zingine zinaletwa na mashetani. Yaani unakuta uko na ndoto na hii ndoto ni shetani alikuja kutembea kwako. Shetani mwenyewe ndiye alijileta. Soma Yeremia 23 from verse 25. Ndoto ziko na Mungu hunena na watu kupitia ndoto. We know.
Nasema Yeremia 23 kuanzia 25. Nimesikia, nasema nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Nimeota ndoto. Nimeota ndoto.
26. Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo
Je, hii mambo itakuwa kwa mioyo ya manabii wanaotabiri uongo mpaka siku gani?
hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe,
Hao manabii ni wadanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania kwamba watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao
wanaodhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazomwadithia kila mtu jirani yake.
Wachia hapo. Are you getting? Unajua, waje kujaribu kunitest bwana. Waje kujaribu kunitest. Waje kunitest. Mimi usinipime. Mimi usinipime. Watu wanaotaka ndoto kwa hii church. Watu wengi. Na watu wengi wanakuja kunielezea ndoto zao wengi. Then mtu anapokuelezea hii ndoto, akisha kuelezea, anakaa ananyamaza. Anasikiza umwambie hii ndoto ina maana gani. Maana hata yeye pia haelewi. Are you getting that? So unaanza kuelezea mtu mapambanuzi ya ndoto yako. Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mwingine unamwambia wazi hii ndoto imetoka kwa utawala wa giza. Mwingine unamwambia hii ndoto Roho Bwana ameniongea kitu juu ya nini? Ya maisha yako.
You get it? Si ati ndoto zote ni mbaya. Ah. Si ati ndoto zote usiamini. Dada yangu na ndugu yangu, kama huna ufahamu wa mambo ya maono na mafunuo ya kiroho, just humble. Waje kuanza kureact, utachomeka. Utachomeka na hizo ndoto watu wanakuotea. Don't believe in every dream. Usichukue imani yako kuinvest kwa kila dream. Hata wewe mwenyewe ukipata dream, wakati you understand, piga magoti chini, uliza Mungu, hii ndoto Mungu wangu inamaanisha nini kwa maisha yangu? What does it mean? Kama uko na man of God mwenye ako karibu na wewe, share that dream out. Atakusaidia, atakuguide vile utafanya nini? Utaona. Don't force issues. Hiyo nitakumislead. I will be answerable before God. Nikipotosha maisha yako na kuambia I will be answerable before God. So kama Bwana anaweza kunena na wewe, naweza kuwa na moyo wa shukrani. Do you think Roho Mungu hawezi kuja kunena na wewe? Anaweza kuja na nena na wewe. Understand this also. Unafikiria pepo haiwezi kuja kusema na wewe? Yesu alifunga siku 40 akiwa mlimani, mwenye alienda kuongea naye ni nani? Yesu alikutana na Mungu? Alikutana na nani? Live and direct. Wewe unaweza kukutana na pepo? Pepo unaweza kuongelesha? Yes. Ni wewe hujui hii sauti yenye inanena ni adui. Na kama hujui kudistinguish, then you are in danger. Unless you get someone to guide.